Maisha na Afya wiki hii tunaangalia ugonjwa wa Ebola unavyosambaa huko magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tatizo la utapiamlo kwa watoto linazidi kuongezeka huko Afrika Kusini baada ya kusitishwa baadhi ya programu za chakula. Na jopo linalofuatilia polio huko Afrika linapanga kufanya uamuzi wake wa mwisho kuhusu hali ya virusi hivyo barani humo. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya kutoka mjini Washington DC. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Ugonjwa wa Ebola unazidi kusambaa huko magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo takriban kesi 50 zimegundulika katika eneo hilo linalopakana na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kulingana na ripoti ya wiki iliyopita ya Shirika la Afya Duniani WHO, inasema kwamba ugonjwa huo bado ni tishio katika eneo hilo, lakini habari njema ni kwamba upande wa mashariki mwa DRC ugonjwa wa Ebola umedhibitiwa na kwa sasa haupo tena. Mwandishi wetu kutoka Goma, Austere Malivika, anaripoti ifuatayo.
Tangu maafisa walipotangaza mlipuko wa Ebola Juni mosi, zaidi ya kesi 48 zimethibitishwa katika jimbo la Equateur lililopo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na angalau vifo 20 vimeripotiwa, ilielezwa wiki iliyopita na ofisi wa cheo cha juu anayehusika na majanga ya dharura katika WHO Mike Ryan. Jimbo la Equateur awali lilikumbwa na mlipuko wa Ebola katika mwezi Mei na Julai mwaka wa 2018 ambapo watu 33 walikufa na 20 walipata nafuu kutokana na ugonjwa huo. WHO inasema imewapatia chanjo watu 11,327 dhidi ya Ebola mnamo mwezi uliopita. Virusi vya Ebola vinasababishwa na homa ya hemorrhagic, yaani kutokwa kwa damu isiyokatika kwenye baadhi ya tundu mwilini, na inasambaa kupitia mawasiliano ya moja kwa moja ya majimaji mwilini kutoka mtu mwenye maambukizi na kupelekea mahangaiko mabaya ya kutapika na kuhara. Mlipuko wa virusi hivi kwa upande mwingine wa inji ulianza Agosti mwaka 2018 na uliwaua watu zaidi ya 2277. Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza mlipuko kwenye majimbo ya Ituri, Kivu Kaskazini hapo Juni 25. Wataalamu wa afya wanasema utumiaji wa chanjo na juhudi za kusitisha kusambaa ugonjwa ikijumuisha vituo vya hapa na pale vya kuosha mikono pamoja na kampeni za utoaji elimu nyumba hadi nyumba vilisaidia kudhibiti ugonjwa huo. Wakati idadi ya maambukizi katika mlipuko mpya yapo nchini, Ryan alitoa tahadhari katika kipindi hiki cha janga la COVID-19 ni muhimu sana kuyafuatilia magonjwa mengine yanayojitokeza.
Asante sana Austere Malivika kwa ripoti yako kutoka Goma. Na vile vile Austere Malivika amezungumza na baadhi ya wakazi wa DRC kujua kile wanachosema kuhusiana na ugonjwa huu wa Ebola. Hebu tutazame.
Tuna furaha kwa sababu vaccine ya Ebola imepatikana na tunatumaini kama na dawa imepatikana. Tunayoomba sio kwenda kukaa kitako, tunaomba OMS na government waendeleshe ile chanjo contre Ebola ili wakazi wote wajikinge na Ebola. Namna pekee mahali kunapozalika magonjwa hayo, wakazi wote wakingwe na wapewe dawa ile chanzo ya kuepusha sisi na maradhi hayo ya Ebola.
Maradhi haya ya Ebola yalikuwa janga ambalo ilikumba jimbo la Kivu ya Kaskazini, hasa hasa katika maeneo ya Beni na Butembo. Na kwa kweli kwa kutangazwa kwisha kwa maradhi haya kwetu inatufurahisha. Na hapa ni kuwashukuru wale wote hasa hasa waganga ambao walichangia kwa kupiganisha maradhi hayo ili yakomeshwe katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Pia tunawashukuru mashirika yote ya kiraia ambayo yalichangia kikaribu na kimbali kwa kupiganisha magonjwa haya yaishe katika maeneo yote ya jimbo la Kivu ya Kaskazini.
Vyakula vyenye mafuta, maziwa na vitu vitamtamu Vinaweza kuongeza hatari ya kutoa chunusi kwa watu wazima. Utafiti uliofanywa hivi karibuni na wanasayansi wa Ufaransa uligundua kwamba vinywaji vyenye sukari kama vile maziwa yenye chokoleti vinaweza kuchochea kuibuka chunusi kwa watu wazima. Zaidi ya watu wazima 24,000 walishiriki katika utafiti huu nchini humo. Washiriki waliombwa kunakili kila kitu wanachokula na kunywa pamoja na kiwango cha mlo wanachokula. Kunywa glasi 5 kwa siku, ziwe za maziwa au kinywaji chenye sukari, kuliongeza hatari ya chunusu kwa zaidi ya 50%. Watafiti wanasema kula vyakula vyenye sukari nyingi pamoja na utumiaji wa maziwa hupelekea ongezeko katika ngazi tofauti za mzunguko wa insulin. Insulin ni homoni zinazotengenezwa na damu zetu mwilini kuelezea kiwango cha glucose katika damu zetu.
Utapiamlo kwa watoto nchini Afrika Kusini ni tatizo lililokuwepo kwa muda mrefu, lakini hivi sasa wasiwasi umezidi kuongezeka kutokana na janga la COVID-19 ambalo limepelekea serikali ya nchi hiyo kusitisha programu za ugawaji chakula kwa wananchi wake. Mwandishi wetu wa Johannesburg, Franco, ametuletea ripoti ifuatayo na Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Janga la COVID-19 limeongeza matatizo katika mifumo ya ugavi wa chakula nchini Afrika Kusini. Lakini kupata chakula cha kutosha ili kuishi kwa hakika haitoshi kuweza kukabiliana na njaa na utapiamlo, wanasema wataalam. Mkurugenzi wa Teddy Bear Clinic, Dr. Shahida Omar, anasema yote ni kuhusu watu, hasa watoto, wanahitaji kula chakula chenye lishe bora.
Over 400,000 children in that age
Zaidi ya watoto 400,000 walio katika umri mdogo hawana fursa ya kupata chakula. Kwa hiyo ukosefu wa usalama wa chakula na kama ukiangalia lishe bora na msaada kwa watoto, kwa hakika hali ni mbaya sana, hali ambayo inahitaji mtizamo wa haraka sana.
requires urgent attention.
Chakula chenye lishe kwa watoto ni kipaumbele katika ukuaji, lakini kufungwa kwa shughuli kwa sababu ya virusi vya korona kumevuruga ugawaji wa chakula.
With children not being able to go to school, a lot of children.
Kwa vile watoto hawaendi shule, wengi wao wamenyimwa fursa ya kupata chakula. Katika kipindi cha kufungwa kwa shughuli, tulichogundua pia ni kwamba watu wengi hawajaweza kujipatia mapato ya aina yoyote ile. Wengi wao katika sekta rasmi na sekta zisizo rasmi wameathiriwa, nadhani kwa kiasi kikubwa sana, na matokeo yake ni hali hii.
Julia Moyo anajitahidi sana kuwapatia chakula watoto wake wa kambo.
Kama familia tunakubaliana na changamoto ili kuweza kuwahudumia watoto kwa wakati huu, kwa vile bibi yao ambaye alikuwa akiwahudumia amefariki hivi karibuni. Baba yao ndio pekee anayehudumia watoto na yeye pia anawasaidia ndugu wengine katika familia ambao wanaishi karibu.
Kati ya 1 ya 4 na theluthi moja ya watoto nchini Afrika Kusini wana ukuaji uliodumaa au ni wembamba mno, kwa mujibu wa shirika la mpango wa chakula duniani. Gilbert Chitsauzi, mtaalamu wa lishe katika shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, anasema
Children are not consuming enough food with the right nutrients
Watoto hawapati chakula cha kutosha chenye virutubisho vinavyohitajika kwa ukuaji wao, ambapo ni sababu kuu ya utapiamlo kwa watoto.
that are needed for their growth. This is the immediate cause of malnutrition in children.
Tunahitaji kukumbuka kwamba mzigo mkubwa sana wa aina zote za utapiamlo uko kwenye mabega ya watoto kutoka katika jamii masikini sana na zilizotengwa.
All forms of malnutrition is shouldered by children from the poorest and most marginalized communities.
wakati janga likiendelea na watoto wengi zaidi wakiwa na njaa na kuathiriwa na utapiamlo, kufanikisha lengo la kutokomeza njaa katika miaka ijayo nalo linatia mashaka makubwa.
Jopo linalofuatilia utokomezaji wa polio barani Afrika ARCC, kitengo kilichopo ndani ya shirika la afya duniani WHO, kinapanga kutoa uamuzi wake wa mwisho Agosti mwaka huu wa 2020 kuhusiana na hali ya polio katika bara la Afrika. Kufuatia ushahidi wa ziara katika eneo hilo mwaka uliopita na uchambuzi yakinifu kwenye hati za uchunguzi wa polio, kinga na uwezo wa maabara vilivyowasilishwa na serikali za Sudan Kusini, Nigeria, Cameroon na Jamhuri ya Afrika ya Kati, jopo hili linaridhia kutangaza kwamba hakuna polio kwenye nchi hizo. Agosti mwaka 2019, eneo la Afrika lilifanikiwa kuwa huru kwa polio baada ya Nigeria, nchi ya mwisho iliyokumbwa na polio, Iliporekodi kwa kipindi cha miaka 3 iliyohitajika kuonyesha kwamba haina kesi mpya na hivyo kuwa nchi ya mwisho ya janga la polio kurekodiwa. Kama eneo hilo linaidhinishwa mwezi Agosti, litakuwa ni la 5 kati ya maeneo 6 ambayo WHO inayetangaza kuwa hayana polio. Juhudi zinaendelea kuelezea umuhimu wa mzunguko wa chanjo za milipuko inayotokana na polio, pia ndani ya mazingira ya kutokomeza polio. Kumekuwa na wasiwasi wa kimataifa wa afya dharura kwa umma. Japokuwa sio virusi vya asili, madhara hujitokeza mara chache ambayo yanaweza kuwepo katika kundi dogo la watu wenye kinga dhaifu, pia watoto waliopooza. Wataalamu wa afya wanasema pombe sio nzuri kwa afya zetu, lakini kwa wale ambao hawawezi kuacha, kuna ushauri mpya umetolewa. Inaelezwa kwamba ni vyema zaidi ukanywa glasi moja au chupa moja ya kilevi kwa siku, na hii ni kwa wote, wanawake na wanaume. Ni ushauri uliotolewa katika miongozo ya afya Marekani. Miongozo hii ya afya iliyopo sasa inaeleza wanaume wanatakiwa wajidhibiti wenyewe kwa kunywa chupa au glasi 2 za kilevi kwa siku, na kwa upande wa wanawake wanatakiwa wajidhibiti wenyewe kwa kunywa chupa au glasi moja kwa siku. Maafisa wa afya Marekani hawatakiwi kukubali mapendekezo ya jopo hili, lakini wafikirie ushauri wao wanapofanya marekebisho ya miongozo ya afya kila baada ya miaka 5. Na mwongozo mpya wa mwaka 2020 unatarajiwa kutolewa mwishoni mwa mwaka huu.
In thinking about the new recommendations that men should consume alcohol no more than one drink per day, one of the questions people ask is, well, what's a serving drink?
Kwa kufikiria mwongozo huu mpya kwamba wanaume wanywe pombe sio zaidi ya glasi moja kwa siku, swali moja watu wanalouliza ni kwamba je, ni kiasi gani kinatakiwa?
And so, it's important to know what an average drink is. An average drink is about half a glass of wine or one shot of liquor or a can of beer.
Ni muhimu kujua kuwa kinywaji kinachotakiwa ni nusu ya glasi ya waini ama chupa moja ya bia.
And so, one of these 20, 30 ounces of beer is not one drink.
Watu wengine wanasema basi kama ni glasi moja kwa siku ama bia moja, basi nitasubiri weekend ninywe bia 5.
Another question people commonly ask is, well, if it's one drink per day, I guess I can wait.
Hilo sio sahihi, ni glasi moja ama chupa moja kwa siku.
One of the common misunderstandings of the dietary guidelines is that when they recommend that men and women drink no more than one serving of alcohol per day, they're not recommending that people drink alcohol per day.
Kitu kimoja kikubwa watu wasichoelewa kuhusu mwongozo huu ni kwamba wanapopendekeza kinywaji ambacho sio zaidi ya glasi ama chupa moja kwa siku, hawapendekezi watu wanywe pombe.
And so if people don't drink, that's fine.
Kama watu hawanywi ni bora kabisa, na kama unakunywa basi iwe kwa kiasi tu.
It's really if you do drink, to drink in moderation.
Msongo wa mawazo ni sababu kuu ya ulemavu duniani kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Hali hii inaweza kuathiri watu wazima, vijana na hata watoto. Msongo wa mawazo ni hali ya kutokuwa na furaha kiakili na kimwili ambayo hupelekea kuendelea hisia za kihuzuni na kukosa hamu ya kujishughulisha na harakati fulani fulani. Msongo wa mawazo unaweza kuwepo kwa wiki, miezi au miaka kadhaa. Ni muhimu kuzungumza na daktari wako kuhusu hali unayosikia ya msongo wa mawazo na hofu au wasiwasi ili upate msaada wa kitaalamu. Pia kuna vitu ambavyo unaweza kufanya ili kujisaidia mwenyewe. Kwa mfano, kama unaona tabu kunyanyuka kitandani, jiwekee ratiba ya kukamilisha jambo moja kwa siku. Inuka, piga simu, pika chakula cha jioni, toka ndani ya nyumba yako na tembea kwa dakika kadhaa. Jipangie ratiba ambayo inaendana vyema na hali ulionayo. Jaribu kujichanganya na jamii angalau mara moja kwa siku. Kutana na mtu yoyote ambaye hahusiani na huduma za afya. Soma makala yaliyoandikwa kwenye magazeti, sikiliza hadithi kupitia redio na tizama filamu au vichekesho. Haijalishi kile unachofanya kina mapungufu au kimekamilika. Muhimu ni kuondoa fikra dhaifu juu ya namna unavyojisikia.
Na mpaka hapa ndio nakamilisha Maisha na Afya kwa juma hili. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC. Ninakutakia afya njema popote pale ulipo, lakini kumbuka virusi vya korona bado vipo. Jilinde na uwalinde wale wanaokuzunguka.